Kabla hajakutana na Tanasha. Alikutana na Wema, wameenda, baadaye wakaachana, wakaja wakakutana sasa na Zari, Zari akazaa naye. Baada ya kuachana na Zari ndio sasa akaja kukutana na Tanasha. Hiyo ilikuwa mwaka 2018 akiwa ameachana achana na stress za kuachwa zile, ndio akajikuta ameanzisha uhusiano na
Kwenye ua jeusi pale.
Yes, yeah. Baada ya ilipita kipindi fulani kidogo Diamond na mkwe wake huyu mpya, maana si unajua Mama Diamond amekutana na wakwe wengi tofauti tangu kipindi cha kina Wema huko. Kwa hiyo kwa mkwe wake huyu walienda kidogo wakawa wanatofautiana tofautiana, ndio bibi akaona bora
Baada ya Zari kumuaga Diamond kwa zile interview za kubwa za kimataifa za kumwacha Diamond. Kwa hiyo Diamond alikuwa kwenye stress na alisema mambo mengi, alikuwa rafu, alikuwa afya, alionekana anakosa matunzo. Diamond aliimba mpaka kwenye mashairi yake kwamba hata waseme ni wa aina gani, huyu ndio wa kwangu. Kwa hiyo watu waliamini kwamba huyu ndiye sasa anakwenda kuolewa na Diamond, na ukiwaona tena sasa, wewe bwana, ukiona watu wanagombana, chukua jembe ukalime, wakipatana kavune. Kwa hiyo tumemwona Tanasha tena karejea sasa, na anarejea muda mfupi sana baada ya Zari kuondoka nyumbani kwa Diamond.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Leo ni siku nyingine tena nimekuja kwenye dawati la wahariri wa magazeti pendwa hapa kuja kuchimba chimba mambo kadhaa. Hivi karibuni kumekuwa na kitu kimetambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan ni kuhusiana na Tanasha Donna ambaye ametoka nchini Kenya na kuja nchini Tanzania, na kwa asilimia kubwa kilichozagaa ni kwamba amemleta mtoto kuja kumuona baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Nasibu Nyange. Ni Nasibu Abdul ama Nasibu Nyange?
Akasema aitwe tu Diamond Platnumz. Kauli yake ya mwisho ndo alisema kwamba aendelee kuitwa Diamond Platnumz.
Okay, basi Diamond Platnumz. Sasa nimekutana na wahariri ambao ni wachimbuaji wa mambo mengi kwelikweli, kama kawaida kwenye editors section yetu kwa siku hii ya leo nina Eric, lakini yupo Sifaeli, hali kadhalika ninaye mzee Elvan Stambuli ambao tunakwenda kuzungumzia hasa kuhusiana na ujio huu. Kwa asilimia kubwa tunajua wahariri wanafahamu mambo mengi sana. Kupatikana kwa Tanasha kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, wao pia walikuwa ni watu wa kwanza kwenye uandishi wa kina kuhusiana na suala hili, na wakavumbua mambo mengi mpaka sijui kupostiwa kwa Tanasha na Diamond na vitu vingine. Sasa tuko hapa japo kidogo, nitakapoanza nitaanza na Eric tupate historia fupi ya namna gani histori hii ilianzia, namna ambavyo Diamond Platnumz alikutana na Tanasha Donna. Eric, habari yako kwanza?
Nzuri, habari za kwako bwana Kevin Nyorobi?
Salama sana. Tumekuja moja kwa moja na kusanya taarifa hapa. Unajua mengi kuhusiana na swala hili. Hebu tupitishe pitishe ni namna gani Diamond Platnumz aliweza kukutana na Tanasha Donna.
Kama ilivyokuwa kwa mahusiano mengine ya watu wengine, huyu ni star tu Diamond ambaye naweza kusema alikutana kwanza na warembo wengine kabla hajakutana na Tanasha. Alikutana na Wema, wameenda, baadaye wakaachana, wakaja wakakutana sasa na Zari, Zari akazaa naye. Baada ya kuachana na Zari ndio sasa akaja kukutana na Tanasha. Hiyo ilikuwa mwaka 2018 akiwa ameachana achana na stress za kuachwa zile, ndio akajikuta ameanzisha uhusiano na
Kwenye ua jeusi pale.
Yes, yeah. Baada ya ilipita kipindi fulani kidogo baada ya ile ua jeusi ndio akaja kuanzisha uhusiano na Tanasha. Kwa hiyo Tanasha walikwenda naye wakabahatika kupata mtoto mmoja ambaye ndio huyo watu wote wanamfahamu. Baada ya kupata huyo mtoto mmoja yakatokea kutokea story ambayo tulikuwa tunaandika, nafikiri watazamaji wa Global TV au wapenzi wa magazeti pendwa walikuwa wanaona kwamba tumeandika story tofauti tofauti. Mama Diamond na mkwe wake huyu mpya, maana si unajua Mama Diamond amekutana na wakwe wengi tofauti tangu kipindi cha kina Wema huko. Kwa hiyo kwa mkwe wake huyu walienda kidogo wakawa wanatofautiana tofautiana, ndio bibi akaona Bora.
Labda kabla hatujafika huko, tutazungumzia hiyo kwamba ilikuwaje mpaka wakaamua kuachana na nini mpaka hizo wakarudi. Nielekee moja kwa moja kwa Sifaeli atupitishe pia kidogo nini anakijua hasasa kuhusiana na namna ambavyo Diamond Platnumz alikutana na Tanasha Donna mpaka wakaingia wakawa na mahusiano. Nani Sifaeli?
Kama alivyosema mhariri Eric hapo ni kwamba ilipita miezi kadhaa baada ya Zari kumwaga Diamond kwa zile interview za kubwa za kimataifa za kumwacha Diamond. Kwa hiyo Diamond alikuwa kwenye stress na alisema mambo mengi, alikuwa rafu, alikuwa afya, alionekana anakosa matunzo. Kwa hiyo mwishoni mwa mwaka ule 2018 akampost mdada anaitwa Tanasha. Ndo hapo tulipoanzia kujiuliza huyu Tanasha ni nani? Katika kutafuta na tuliandika kwamba Tanasha huyu ndiye aliyeonekana kwenye video ya Alikiba na Christian Bella inaitwa Nagaramia. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo na picha za Tanasha akiwa na Alikiba na zenyewe zikawa zimetoka. Hapo ndipo tulipoanza kumjua Tanasha, na alipewa credit nyingi sana wakati ule akiwa anapambanishwa na Zari, na alibebwa na kigezo cha umri. Wakati anakutana na Diamond alikuwa na miaka 22 tu. Sasa kumlinganisha na Zari ambaye alikuwa anatajwa kuwa na miaka 38. Kwa hiyo ikaonekana huyu binti mdogo na anafaa, anaendana na Diamond. Na Diamond aliimba mpaka kwenye mashairi yake kwamba hata waseme ni wa aina gani, huyu ndio wa kwangu. Kwa hiyo watu waliamini kwamba huyu ndiye sasa anakwenda kuolewa na Diamond. Na shamra shamra zilikuwa nyingi za maandalizi kwa ajili ya ndoa ya Tanasha na Diamond. Kwa kweli hali ilikuwa, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na wakati ule pia Tanasha alionekana alikuwa mtoto, alikuwa wa moto yule, alikuwa ni wa moto kweli kweli, yani ni ile shombe shombe. Na kama unavyomjua Diamond huwa anapitaga humo humo kwenye shombe shombe, na hata utarajie kama hata rudia na Tanasha kama situation ilivyo sasa hivi, bado atavuta kifaa kingine ambacho ni shombe shombe pia. Kwa hiyo tunamfahamu tabia zake hizo. Kwa hiyo wakakaa na wakapata mtoto Nasib JR, lakini baadaye ndo kama alivyosema Eriki, mambo haya ya uhusiano usichukue upande sana na kusema hili haliwezekani au hili linawezekana, kwa sababu wewe unaweza, sisi ni watu wazima, tumeshapatanisha mastaa na wapenzi wao. Kila mmoja anaondoka kabisa, lakini unashangaa kesho yake asubuhi unaambiwa tuliwaona tena. Sasa wewe bwana, ukiona watu wanagombana, chukua jembe ukalime, wakipatana kavune. Kwa hiyo tumemwona Tanasha tena karejea sasa, na anarejea muda mfupi sana baada ya Zari kuondoka nyumbani kwa Diamond.
Okay. Naam, nikiwa bado naendelea kutafuta kuchimbua chimbua hapa, niko na mimi naandika ya kwangu. Kuachana kwao kulisababishwa hasa na kitu gani ambacho tunatakiwa kukifahamu hivi sasa, na mzee Stambuli bila shaka ataanza kutupitisha hapo kwamba kitu gani kilisababisha Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wakawa wameachana. Baada ya Stambuli kuzungumza kwako Eric, utakuja kujaza hii ili tuweze kulijua kiundani.
Kwanza niseme tu kwamba unajua watu huwa wanashangaa wanapoona sisi waandishi tunafuatilia mambo ya mastaa. Niwaambie tu watazamaji kwamba haya ni mambo ambayo yanatokea dunia nzima. Ukishakuwa star, yani ni lazima utaandikwa. Ndio maana Uingereza unakuta kuna The Sun. Wao kazi yao kuandika mastaa tu, na kuna wahariri pale wazee kuliko mimi wanashughulikia mambo kama haya. Utakuta kuna News of the World. News of the World ni gazeti ambalo lilikuwa linauzwa millions of copies all over the world, yani dunia nzima. Mpaka hapa Tanzania alikuwa anakuja.
Wazee wanafuatilia pia, wanafanya haya mambo.
Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wasione tunafuatilia hizi habari za hawa mastaa kwa sababu kwanza tunataka kujenga. Star yoyote yule akifuatiliwa asiwe na mambo ya hovyo hovyo. Kwa sababu tunasema kwamba wasanii wote ni kioo cha jamii. Sasa huwezi kuwa kioo cha jamii alafu ukaharibu haribu tu. Kwa hiyo migogoro, tukienda kwenye habari ya Diamond, migogoro yake mingi sana na wapenzi wake labda tuseme, au Wazazi wenzie ni kule kuchanganyana changanyana. Yaani Zari alikuwa anaamini kabisa kwamba yuko peke yake, maadamu amekuja kwake atakuwa peke yake. Tanasha naye alipofuatwa yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba maadamu kaja kwangu sasa hivi basi nitakuwa peke yangu. Lakini kumbe baadaye wanagundua kwamba hawako peke yao. Sasa hapo ndio mgogoro unaanza. Na mgogoro unapoanza, vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Kwa hiyo wakigombana wale, sisi ndio inakuwa rahisi kwetu sisi waandishi kupata habari. Kwa hiyo chanzo cha migogoro, chanzo cha kuachana ni hiyo mmoja kutotulia. Kifupi ni hivyo, tunaweza kusema mmoja hatulii.
Okay. Kwenye ufuatiliaji wa suala hili hasa kwa waandishi lakini pamoja na wahariri, mlivyopata taarifa kwamba nini kisababishi kikubwa ambacho kilisababisha Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wakawa wameachana? Eric,
Ya, kama ambavyo unajua familia ya Diamond yote ni familia ya mastaa ambao ukimwangalia mama Diamond ni star, Esma star. Kwa hiyo stories zinaweza kuanzia popote. Kwa hawa nikizungumzia hii kesi ya huyu Tanasha, unaweza kusema mlolongo wa matukio mengi ambayo tulikuwa tunaandika kuhusiana na mama Diamond ndio ambayo ilikuwa ni chachu ya wao kuachana, kwa sababu tulikuwa tunaona tunafuatilia matukio la kwanza, la pili, la tatu ambalo linamhusisha mama Diamond kutokuwa happy au kutomkubali yule Tanasha. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi nakiona kilikuwa kikubwa sana ambacho kilikuwa chanzo cha Tanasha. Unajua familia hizi tunakutana, Tanasha ametoka Kenya, eh? Amekuja mama Diamond, si unajua mama Diamond wa huku Tandale. Kwa hiyo kuna vitu lazima kukop, wakati mwingine vinaweza visiwe sawa. Tanasha anakuja kule, pengine tamaduni za kule kwao na huku ni tofauti. Sasa mama, wakati mwingine kwetu mama anakuwa na nguvu sana. Sasa zile nguvu ambazo mama amekuwa nazo ndo ambazo zilisababisha Tanasha ajione kwamba hayuko comfortable. Kwa hiyo kwa mimi ukiniambia nini najua ni kwamba ni Tanasha hakuwa comfortable na maneno au vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kati yake yeye na mama mzazi. Ndio maana aliamua tu kumchukua mwanae.
ukitudokeza japo kidogo, unahisi kwamba ni kitu gani ambavyo havikuwa sawa baina ya Tanasha na Mama Diamond hasa hasa kwenye ufuatiliaji wenu?
Of course hatukuwa na kitu cha moja kwa moja sana kwa sababu vilikuwa vitu vingine vinakuwa vya siri, lakini wengi walikuwa wanasema kwamba mama Diamond hakuwa comfortable na Tanasha kufanya music. Alikuwa hataki afanye muziki. Umenielewa? Kwa hiyo hicho ndo naweza kusema kwamba inawezekana pia kikawa kwa sababu Tanasha naye ukimwangalia alikuwa na dream zake za kufanya music. Ndio maana mara ya mwisho alikuja kufanya ile ngoma na Diamond, ndio wakati ule wanakwenda kuachana. Kwa hiyo possible inawezekana hiyo ikawa sababu mojawapo pengine, lakini kunaweza kukawa na sababu nyingine ambazo, lakini main point ni kwamba walikuwa hawana maelewano mazuri kati ya Tanasha na I mean Tanasha na Mama Diamond.
Diamond anahusika kwa namna moja ama nyingine kuachana kwake na Tanasha, tofauti na alichozungumza Eric. Sifael.
Kwanza ilikuwa ni kuachana kwa Tanasha na Diamond kulikuwa ni kazi nzuri sana ya fasihi hasa kwenye jamii za Kiafrika. Tumesema familia hii tunaichukua tu kama sample kwenye familia nyingi za Kiafrika kwamba mama mkwe hamtaki mchumba wa mwanae, mama mkwe hamtaki mkwe wake, na pale kama mtoto unataka kukataa kufuata matakwa ya mama, maana yake unaenda kufuata matakwa ya mwanamke, yani huyo unayetaka kumuoa. Definitely hapo panakuwa hapana future. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la kujifunza kwamba mkwe anapokataa hata mtoto anakuwa hana power. Na kwa kweli kwa Diamond na mama yake umuelezi kitu. Kwa hiyo ilibidi amsikilize mama yake zaidi kuliko kuamua kumbeba tu Tanasha na kwenda kuishi naye. Kumbuka Ange create gap kubwa kati yake yeye na mama yake, na hilo huwa halitaki. Yuko radhi afanye jambo lolote, lakini asimwache mama yake aende amfuate mtu baki. Nafikiri ni kwa sababu ya malezi na background ile ambayo tunaifahamu ya Diamond na mama yake, inakuwa ni ngumu sana. Lakini sio Diamond tu, wako watu wengi sana ambao huwezi kumtenganisha na mama yake alafu akawa na, yani kwa lugha za huku mtaani huwezi kumwacha mama yako anateseka afu ukaenda kuruka majoka na demu. Yani inakuwa ni kitu kigumu sana kwa sababu ya ile jini, damu, ile damu ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo akaona ni beta akamsikiliza mama yake na akaachana na Tanasha. Kwa hiyo ili prove kwamba kwanza Diamond hana nguvu kama baba, kama mume au kama mwanaume kwenye familia yake. Alionekana kwamba mambo yake huwa yanaingiliwa na mama yake. Lakini kwa hilo sio tatizo sana kwetu, kwa jamii za Kiafrika, mtu mama mkwe au mama kuingilia familia ya kijana wake ni ziko common sana, na wako watu wengi sana walioathirika na hiyo. Kwa hiyo Tanasha naye aliathirika na mfumo wa Kiafrika ambapo mama mkwe anakuwa very powerful kuliko kijana wake. Kwa hiyo alikafuata matakwa ya mama yake Diamond, Tanasha akabeba mtoto wake akaenda airport, huyo akarudi kwa
Kwa mtazamo huo na kwa hicho ambacho kimeonekana sasa, mnaweza ukaniambia kwamba inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha bado mapenzi yao yako pale pale?
brother. Ndio maana mwanzoni nikakwambia kwamba ukiona kumetokea jambo kama lile, wewe usisaidi, usio upande wa Diamond wala usio upande wa Tanasha. Hawakuwahi kugombana kwa jambo kubwa Tanasha na Diamond, wao wawili. Hamna reason ya kushika inayoshikika kwamba huyu ndio maana umeona aliporejea tu huyu wamekutana ukumbini, umeona mahaba ambayo wameyaonyesha pale, na yule msichana anaonyesha na Diamond anaonyesha kabisa kwamba bado anampenda yule msichana. Kwa hiyo lolote laweza kurudi kutokea. Hatusemi, hatuwezi kuashua kwamba sisi tunaweza kusema wamerudiana kwa 100%. Tuupe muda, tuupe muda. Lakini kuhusiana wao na wao kupendana liko very open, bado wanapendana.
Sawa, kabla sijaenda kwa Stambuli nirudi kwa Eric ili tujaribu kuangalia hili. Tunaona kwamba Tanasha anakuja baada ya muda mfupi tu Zari kuwa amerudi South Africa kuwarudisha watoto wake ambao aliwaleta waje wamuone baba yao, na yeye anakuja. Mapokezi umeyaonaje na unatofautishaje na mapokezi yaliyofanyika kwa Zari?
Hilo swali la mtego sana, lakini kimsingi ni kwamba wewe kama unavyojua tulizungumza hii familia kwa siku kadhaa nyuma zilizopita, tulizungumza ni kwamba kila ambacho kinatokea kwao wale ni story kubwa. Kwa hiyo ukiniambia nipime kwa maana ya nilivyoona, nitakwambia kwamba mapokezi ya I mean ya Zari kidogo alikuwa na kiki ambayo ilikuwa kubwa zaidi ya kuliko hii ya Tanasha. Though naona sasa hivi baada ya jana leo naona inazidi kupanda, lakini kwa maana ya ukizipima mimi naiona ile ya Zari ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko hii ya nani kuliko hii.
Okay, kwa Zari tuliona Diamond Platnumz alienda physically yeye mwenyewe airport na akamsubiri na akaja akakumbatia watoto na kupanda gari na kuondoka. Lakini kwa Tanasha tunaona kwamba aliagiza tu dereva na gari na akaenda akambeba. Ni kwa sababu ya kwamba Zari pengine ana watoto wawili alafu huyu ana mtoto mmoja, au kuna kitu gani ambacho alikuwa akikiepuka pale?
Hizi ni mimi naweza kusema kwamba pengine hiyo inaweza kuwa mojawapo, kwa sababu Zari amekaa muda mrefu kidogo na Diamond kuliko ukikompare Tanasha na Diamond. Haimaanishi kwamba Diamond hampendi Tanasha, lakini mi najaribu tu kuangalia kwamba bondi ambao walikuwa nayo Zari na Diamond ni kubwa kidogo, na hata ukimeasure kwa hiyo kwa maana pia ya mpaka watoto ni wawili tofauti na huyu, lakini kwa maana nyingine haimaanishi kwamba eti hampendi, labda kile kitendo cha kumpelekea. Inawezekana tu ni strategy. You never know, siku hii ambao anakuja Tanasha, Diamond alikuwa wapi? Huwezi kujua, pengine alikuwa ana shoot au alikuwa mbali, na pengine yule kama tulivyosikia amekuja alikuwa na issue nyingine, kwa by accidentally tu akasema itabidi pia nimpeleke mtoto. Kwa hiyo yote yanawezekana. Inawezekana ni bond ya Zari, lakini inawezekana pia labda ni hili swala tu la pengine alikuwa tight siku hiyo.
Diamond.
Okay, kabla hatujazungumzia kuhusiana na sehemu aliyofikia Tanasha, labda tuzungumze hili. Mzee Stambuli, Tanasha anasema kwamba amekuja pia kushuti wimbo na Nandy. Hili wewe unaliwekaje hasa kwa utafiti wenu kama wahariri na waandishi, unaliwekaje kwenye kuyaoanisha haya yote mawili kati ya kuleta mtoto na kuja kushuti wimbo na Nandy? Kwa sababu tumekuja kukiona kilichobeba ukubwa zaidi ni kuleta mtoto badala ya kushuti na Nandy.
Unajua hawa wasanii wana mambo yao. Wasanii wana mambo yao kwa sababu ni kweli kabisa kwamba kama amekuja kushuti na Nandy, inaweza ikawa ni project yake nyingine, na inajulikana kabisa kwamba Nandy mwaka huu ulioisha alihit sana hapa Tanzania, yani alikuwa juu ukilinganisha na wasanii karibu wote wa kike. Kwa hiyo inawezekana aliona ni fursa kwamba niende Tanzania nikashuti na Nandy watengeneze pesa. Lakini pia akaona kwamba si vibaya nikimchukua mtoto wa Mondi ili akamuone baba yake. Na unajua wasanii ambao wana watoto wengi, watoto pia ni sehemu ya habari kwao. Kama tulivyoona alipokuja Zari ilikuwa ni habari kubwa. Na habari kubwa sio Zari kuja Tanzania, habari kubwa ilikuwa ni Zari kuja na watoto wake. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata huyu binti wa Mombasa aliona au alisikia ile au alishuhudia jinsi ilivyo trend ile ziara ya Zari, na yeye akaona kwamba na mimi pia nimlete mtoto wa Mondi huku, itamsaidia ku trend. Kwa hiyo atakapotoa rekodi yake ile, atakapotoa ule wimbo wake, hiyo ngoma, basi anakuwa na uhakika kwamba itakuwa inatazamwa na watu wengi, kwa sababu katanguliza kwanza kionjo cha mtoto wao. Kwa hiyo hiyo ni inawezekana ni plani tu ya hawa wasanii, kwa sababu wasanii wana kila siku wanakuwa wabunifu. Inawezekana ni kitu ambacho alikibuni yeye, au aliona tu kwamba kwa sababu ni siku nyingi na kwenda Tanzania na mtoto hajamuona baba yake, basi tu ngoja nifuatane naye, baba naye akamuone mwanae.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji wa Global TV, mimi bado naendelea na upekuzi wangu wa kutaka kujua mambo hasa kwa wahariri kuhusiana na hiki kinachomhusu Tanasha Donna kumleta mwanaye kuja kumuona baba yake. Tukielekea kwa Sifaeli, nini ambacho pengine unaweza ukatupitisha ukatuonesha na kutuambia kwamba Tanasha Donna alipokuja amefikia wapi? Lakini vile vile Eric utatufahamisha kutuonesha kwamba kuja alifikia wapi. Sifaeli, hebu tuambie Tanasha alipokuja amefikia wapi kwa Diamond, na kama ni kwa Diamond ni nyumba ipi na alilala wapi?
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menyu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali.
Mazima.